Bana, mtazamaji wa Nish TV, karibu tena, ni wakati mwingine bana tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa bana, The Counter Book ni show ya kijanja ambayo inakujia kupitia Nish TV, sio sehemu nyingine bana. Jina langu ni MC Toraboy, yani Tallerboy, kupitia mtandao wa kijamii unaweza kunipata. Bana, siku ya leo tumeweza kufungua page. Tumeweza kufungua page. Huyu ni mtu tunamuita ni mtu special sana eh. Kwanza soma hapa. Kitu imeandikwa good vibes. Good vibes. Sasa vitu kama hivi bana unaweza ukavikuta tu maeneo fulani hivi, ni maeneo fulani hivi umekaa umetulia. Hizi ni among of decorations. Kwa unakuta ziko pale kwenye mazingira yako yamewekwa. Sasa bana, mimi nimeamua kushika hii kwa hili jina nimelipenda actually. Good vibes. Yeah, napenda kuwa na vibe mimi. Sasa good vibes hivi tu bana, tumekuja kwa mtu wetu wa karibu, mtu wetu tunamheshimu sana, anafanya kazi zake poa hapa mjini taratibu. Tutakujua ni nani, tunaye machache ya kuongea naye ndani ya The Counter Book bana. Leo tumefungua page, usiondoke hapo, tunapiga naye story. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji anayekutazama, alikuwa anawishi kujua wewe kwa jina unaitwa nani?
Okay, kwa jina naitwa Happy Weston. Mimi ni mfanyabiashara. Nafanya interior design kwa sasa, japokuwa I have my future plans kufanya zaidi ya hapa, lakini kwa sasa hivi nafanya interior design, home decor and arts. Yeah.
Okay, tumeweza kumpata vizuri, amejitambulisha vizuri sana. Sasa leo bana, tumeweza kufungua page ndani ya The Counter Book. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga na wewe story moja mbili tatu. Kwa mtu anayetutazama anaweza kaona mazingira tuliyopo ni mazingira fulani hivi amazing. Tayari mimi nishajipendelea na kitu imeandikwa good vibes. Tayari kwenye meza tunazo hizi kweli ni decoration and art za maana. Unaweza kuona hii mtazamaji, ni juu ni ua fulani hivi, lakini kwa mbele ni sura ya mtu tu wa nini kila kitu. Sasa vitu kama hivi, urembo kama huu, mimi nilikuwa natamani hata kujua yani urembo kama huu unaweza mtu akautumia vipi kwenye, unajua kuna watu wanaweza kaa na maua na urembo lakini akashindwa kutumia kupamba nyumba yake na mambo yakapendeza kweli kweli.
Okay, uzuri ni kwamba hapa sio tunauza bidhaa tu, hatuuzi bidhaa tu, tunatoa ushauri pia kwa wateja.
Hmm?
Sio kila mtu ambaye anajua kitu gani ameshi na kitu gani. Yes, kwa hiyo tunatoa ushauri. Kwa mfano unapokuja kwetu unataka koronyo, unapokuja kwetu unataka maua ya aina fulani, tunakwambia haya maua ni vizuri uweke wapi, yanafaa dining, yanafaa kwenye meza ya coffee table ya sebuleni, au yanafaa kwenye labda TV showcase. Tunakwambia haya yote. Kuna pillow kama hiyo ulioshika, tunaweza kukwambia okay, hii inaweza sifai sana labda sebuleni, lakini itafaa vizuri chumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunawapa ushauri wateja wetu ili wasije wakachanganya mambo.
Yeah, anaweza unajua kuna wengine kama sisi hapa, naweza nikaja nikachukua vifaa vya urembo lakini sijui ni kipi kinakaa wapi. Kwa kutoa ushauri na kuweza kuwaelekeza inakaa wapi inakuwa nadhani ni jambo zuri sana. Sasa kuna yale maua bwana, kuna ule urembo fulani hivi watu wanapenda sana. Nimesikia kuzungumzia kwenye showcase pale, kuna chumbani, kuna sehemu mbalimbali. Sasa mimi kwanza naomba ni stick kule chumbani kule. Kuna vitu gani, kuna urembo kama upi sana sana mnawashauri waweke?
Okay, kwa chumbani kitu kizuri cha kwanza, kitanda chako. Kitanda chako kinabidi kipendeze, na kupendeza hivyo tunakushauri shuka aina gani na shuka ipi itafaa kitanda cha aina yako. Kwa mfano, mtu anakuja hapa anasema nataka na kitanda labda cha okay, na kitanda sofa bed ya rangi fulani, lakini godoro langu ni inchi 10 5 kwa 5 kwa 6. So siwezi nikamwambia chukua shuka la 5 kwa 6 tena, hakitakaa. Kwa unampa ushauri kwamba okay, hii itafaa labda shuka la 8 kwa 8, na zaidi ya yote tunakwambia kabisa kwa sababu mazingira mengine yote umeamua kuchagua pazia la njano, umeamua kutengeneza sofa bed ya pink, shuka hii haitapendeza. Kwa nini usifanye shuka hii? Kwa sana sana ni mashuka, tunakushauri mashuka chumbani, tunakushauri mapazia ya chumbani, tunakushauri deka nyingine za chumbani ambazo zinapendeza, kama jinsi utaongeza throw pillows za aina gani zitafaa chumbani, round pillows za aina gani zitafaa chumbani, carpet ya aina ipi itafaa chumbani, na vitu vingine vingi vinavyohusiana na chumbani, na labda kama ni master bedroom na Kule bathroom.
Kwa hiyo inakuwa ni namna hiyo. Nadhani mtazamaji anaweza kawa anapata kitu, eh? Wewe usije ukanunua kitanda chako ukawa unaona kwamba 5 kwa 6, unanunua tena shuka la 5 kwa 6 alafu godoro ni inchi 10, eh? Wewe utakuwa umekosea bwana. Msikilize hapa mtu mwenyewe, mambo ya deco and art tunayapata hapa, ni duka hapa, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Sasa kuna wale vijana wanapenda sana, eh, unaweza kukuta mimi kama mimi, let's say, nataka niandae mazingira yangu mazuri ya chumbani, anapokuja mchumba wangu, mpenzi wangu au mtu wangu wa karibu akute mazingira yako vizuri. Kwa mfano mimi nikihitaji, let's say, kwamba mweze kuniandalia, wow, kitanda changu kikae kwenye mazingira mazuri, naweza nikafanya hivyo?
Yes, tunafanya. Hiyo ndio inaitwa interior designing. Yes, unatuajiri tuseme, tunakufanyia service hiyo kwamba tunaweza tukafanya color coordination, tunafanya deco coordination kwamba kitu gani kikae na kitu gani kutokana na jinsi wewe unapendelea. Ya, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja, yeye anataka aina fulani ya interior design, anataka Mediterranean, anataka interior design labda ya kawaida sana, you see? Kwa hiyo anataka traditional, yani zipo aina nyingi za interior design. Kwa hiyo unaposema tunataka kitu cha aina fulani, sisi tunaenda moja kwa moja kwenye iko kipande ambacho unakitaka and then tunafanya according to what you want and your budget. Yes.
Okay. Kwa kumbe kila kitu bwana naona Kinawezekana kabisa.
Kila kitu kinawezekana. Tunakushauri kabisa shuka jeupe itapendeza hapa. Yes. Kabati hili na deka hizi zitakaa vizuri.
Zitakaa vizuri kabisa. Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Sasa huko tulikuwa ni mandhari ya chumbani na nini. Tukija pale kwenye showcase, unajua kuna watu siku hizi zinatengenezwa showcase mbalimbali. Mara unakuta imewekwa TV kubwa, kuna subwoofer and whatever. Sasa pale ni kama maua gani? Okay. Naona kuna haya maua pia anaweza akafaa kukaa kuweka pale kwenye showcase and ikapendeza.
Maua mengi sana yanapendeza kukaa kwenye showcase, especially maua marefu au yenye aina ya urefu tuseme, yani yenye nature ya urefu na membamba yanapendeza sana kwenye showcase. Lakini kuna watu wana showcase ambazo inakuwa imejaa, yani kabati kabisa upande mzima, yani inakuwa ni kabati kabisa. Kwa ile tunaangalia sasa wewe unataka aina gani ya interior design. Kwa ukishasema aina gani ya interior design pamoja na color combination yako, unataka golden white, golden yellow, hivyo tunakupangia sasa kwenye ile kabati yako hizo deka zikaaje. So it depends na mtu pia, it depends na style gani mtu anataka, na it depends sisi pia tunaona vision gani kwenye ile sehemu, kwa sababu utakaposema unataka something boho, sisi tunasema okay, vitu vya ambavyo tuna vya aina hiyo ambayo ni bohemian vitakuwa ni hivi na hivyo. Sasa sisi tunakwambia hii vest na hii vest na hii vest itafaa. Ukikubaliana na sisi, we do it for you.
Oh, they do it for you.
Right.
Upo hapo mtazamaji. Bana, hii ni The Counter Book Show ya Kijanja. Leo tumefungua page. Tuko na mtu ambaye anafanya mambo ya deco and arts. Anatupa namna gani ambavyo unaweza ukapamba nyumba yako, unaweza ukapamba kitanda chako, unaweza ukapamba hata showcase yako ile umenunua. Sio kwamba tu kuweka TV na subwoofer imetosha. No, kuna decorations unaweza ukaziweka ikapendeza na ikaonekana vizuri kabisa kabisa. Unaweza ukaona hapa tuko na maua mazuri, tuko na meza hapa, kuna maua mazuri kweli kweli, mpaka mimi I can say wow, this is amazing. Lakini tukirejea sasa kwenye issues yenyewe ya upambaji, unajua kwenye kudecorate kitu kila mtu ana mtazamo wake. Sasa wewe kama wewe huwa unatumia mbinu gani kwamba ku make sure kwamba ukimfanyia mtu decoration na kumtengenezea kitu mpaka ana appreciate?
Sawa. Kwa swali lako hilo, naweza kusema kwamba tunafanya consultation na mteja.
Okay.
Mteja anapokuja kwetu tunafanya consultation, tunafanya site visit pia. Kwa hiyo unapotuletea nyumba yako nzima au unapotuletea eneo lako la ofisi, tunakuwa wewe unakuja na idea yako obviously. Ukija na idea yako, sisi tunatoka hapo, then tunaenda tuna sketch what do you want, alafu tunataka tuone hicho kitu ambacho unakitaka kweli kinawezekana kwenye ile eneo ambayo unafanyia hayo mambo. Then tukifika kwenye ile eneo hasa sisi tunataka kuenvision, je, unachokitaka sisi tunaweza tukakiemploy pale? Yes. So I think ni vitu vidogo kama hivyo kwamba unaongea na mteja wako, mnaelewana, mnaelewana budget, lakini pia kuona sehemu ambayo anataka ifanyiwe kazi. Yes, ukiona sehemu ambayo anataka kufanyia, hata hivyo unaweza kutoa ushauri kwamba hapa umesema kabati, lakini kabati hapana. Hapa ingependeza zaidi tungetengeneza wall yenye mirrors. Bas, mteja akielewa, akiona vision yako na mifano, it's very easy. Yes.
Mimi nimekuelewa vizuri. Sasa hapo pia nitamani kujua pia mnapoenda kule site kwa ajili ya kukagua mazingira, kuangalia, pia huwa mnapenda kuangalia swala la rangi ya nyumba ilivyo, ili pia mnapoenda kufanya deco and arts mambo ili iweze kuendana nayo vizuri.
Okay, nadhani kufanya site visit ni pamoja na kukubaliana rangi, yes, ambayo mtafanya, kwa sababu mtakapokuwa mnachagua rangi aina fulani ndio itatuguide sisi kuchagua aina ya decoration, kuchagua aina ya vitu hivyo vyote ambavyo tunataka tuweke kwenye hiyo nyumba. Color coordination is very important. Nadhani watu wengi hawaelewi, hata unapoenda kupanga labda foronya kwenye kochi lako, unaponiambia kwamba una kochi la aina fulani na mapazia aina fulani, sisi tunajua kweli foronya za aina gani zitakaa pale. Vitu vingine throw pillows zote za aina zote, labda deka nyingine zote zitakaa za rangi ipi na aina gani. Ina tuguide vizuri kama tukijua rangi.
Okay. Yeah, mimi nimekuelewa vizuri. Okay, sasa natamani kujua wakati wa kufanya shughuli zote hizo, unaenda sites kukagua, kuangalia ni rangi za aina gani au ni urembo aina gani utakaa na nini, ni changamoto gani kubwa ambayo ushaikutana nayo ukasema da, najuta kufanya kazi hii, au yani da, mbona kama inanirudisha nyuma hivi, ni shift ile kwenye kazi nyingine?
Aha, okay. Changamoto kubwa nadhani itakuwa ni kufikiana budget. Yaani unakuta mteja anataka kitu kizuri na kikubwa, au tunaita cheap clients.
na kikubwa,
Watu wanasema kateni cheap clients, lakini wakati mwingine tu you just have to do it. So unakuta mtu anataka kitu kizuri na kikubwa, lakini budget yake, yani budget yake ni low. So unapokuwa unamwambia iko kitu alafu analazimishia, kwa hiyo wanasema tunafanya kinachowezekana. Ukifanya kitu kinachowezekana, hakuna mteja ambaye hata ameshatoa hela yake, hata kama ni ndogo kiasi gani, atakubaliana na wewe. So yani iko ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa utafanya kwa bajeti yake, basi lazima atalalamika. So tunajitahidi sana kufanya kitu kwenye quality. Na kama mteja hafikii budget, tunasema kwa kweli tu part ways, kwa sababu la sivyo ndio hivyo tutagombana, tutaharibu brand na mambo mengine kama hayo.
Mama sende una wateja yes, hiyo ni hapo nimekuelewa. Au unajua wapo watu kama sisi we dream high, lakini kufikia zile dream sasa, au unaweza ukakuta kwenye picha, yani kwenye akili yangu au kwenye display na kitu na display kitu kikubwa, lakini tukija kwenye in reality gharama siwezi ku afford. Lakini sasa kama siwezi ku afford, je, wewe unaweza ukatumia mbinu gani au unatumia utaratibu gani ya kumtengenezea mteja kitu ambacho ni kama kinaendana, lakini kulingana na amount alionayo mtakao kubaliana?
Kiukweli, tu mkweli kabisa. Tunaogopa sana kumfanyia mteja kitu kizuri anachokitaka, yani idea yake ambayo ni kubwa, alafu tusikie lengo. Sisi tunakwambia ukweli, ukweli kabisa, hichi unachotaka, hili shuka unaloliona, hili ni pure cotton na bei yake ni shilingi ngapi? 150,000. Lakini unataka kitu kama hichi, lipo shuka kama hili, unamwambia mteja, unakuwa uwazi. Nadhani biashara ni uwazi, kwa sababu kuliko mje mgombane, kuliko aje kukuona wewe ni myeyushaji, bora umwambie ukweli.
Tunalinda brand.
Yes, brand yenyewe lazima ilindwe. And another thing nadhani ni wateja wengi, tunapata wateja wengi ambao hawajui wanachotaka. Yaani mtu hajui anataka nini kabisa. Kwa hiyo hata mnaanza kufanya ile brainstorming kwamba he, unafikiria nini? Hana idea.
Hana idea.
Yes. Hiyo ni changamoto moja ambayo tunaipata. Kwa hiyo sasa labda ndio hivyo, at least mkiwa kwenye timu yako mko wawili watatu pale, mnakuwa mnamdadisi at least mpate mwanga, then mnaendelea.
Okay, lakini pia nilikuwa ninatamani kujua wewe uligundua lini kwamba una kipaji cha kufanya ishu kama ya Deco and Arts?
So basically nilivyoanza, mimi nilianza kuuza vitu vyangu, niligundua kwamba kuna gap kwa wanafunzi especially. Nilivyokuwa chuo, niligundua kwamba kuna gap kwamba watu wengi especially first years wanapokuja Dar es Salaam hajui aanzie wapi. Yaani hajui apate wapi shuka, hajui apate wapi mto. Kwa hapo ndo nilipoanzia, nikapata idea, kwa nini nisiwaletee karibu?
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilianza kwa staili hiyo, nilikuwa naenda Kariakoo, nachukua mashuka, nachukua mito na nakuja pale hostel na nawauzia kwenye dormitories, nagonga mlango, jamani, nauza Yes.
Enzi hizo ulipokuwa unasoma zako chuo.
After that nikasema why nisiendelee kwa sababu unajua hivyo vitu ni vya msimu eh. Baada ya first year kusettle hawawezi kukuungisha tena.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo nikaanza kununua vitu vingine and here we are.
Kwa hiyo nimejikuta nimeanza kuongeza deka, nimeanza kuongeza, lakini huko ndo nilipoanzia. Yes. Na kwa skills kila siku unajifunza, unajua kwamba hapa ni sasa unajikuta automatically kwamba nini umeshaweza.
Yeah, so kumbe inapotokea changamoto inabidi uitatue. Kwa hiyo kuja kwa first year mjini for the first time, hawana mashuka nini, no exposure, ukagundua hilo ukawaletea mashuka na mito na kila kitu.
Yes.
Okay, lakini pia nilitamani kujua mchango wako kwenye jamii, you as a Piduka, ukoje so far?
So far nimekuwaga natamani sana kuwa na mchango especially kwenye majumba, especially kwa wafanyabiashara wadogo, lakini especially kwenye education. So nikianza kwenye education, kwa sababu hiyo sikuacha hiyo project yangu ya kufanyaje, ya kuendelea kusaidia wanafunzi. So kila mwisho wa yaani first year wanapokuwa naingia, semester mpya inapoanza, tunakuaga pale kwenye vyuo, tunajitahidi sana kuambia kwamba tuna vitu hivi, mnaweza mkavipata kwa urahisi na kwa bei ya kimwanafunzi and msihangaike. Kwa hiyo tunafanya hivyo kama mchango wetu kwa jamii, lakini pia nadhani tunasaidia sana watu wengi ambao ni home owners na hotel owners and restaurant owners kufikia malengo yao. Yes, kwamba kuliko uhangaike, tuna kila kitu, we have everything installed for you. Tuna kila kitu, tuna deka, tuna mafundi, tuna nini. Kwa hiyo mtu unapokuja kwetu unakuwa unapata full package. Nadhani huo ni mchango mzuri sana kwa ku help hiyo jamii yetu, hiyo society.
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa jinsi gani mpaka the impact imeenda kwenye society and whatever. Lakini nowadays tumeona mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu sana. So far, what's the impact ya mitandao ya kijamii kwako unaweza ukaiona?
Kwa kweli nadhani niwe tu mkweli, asilimia kubwa ya wateja wangu pia hapa wanatoka kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa kumbe mitandao ya kijamii ina impact so far.
Sana sana sana. Watu wananidiscover asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Okay, tuko barabarani kweli, watu wanatuona kweli, wanajua tunauza kitu fulani, lakini nadhani watu wengi labda kuingia dukani inaweza kawa ni kazi nini, lakini akikuona kwenye mitandao ya kijamii unatangaza bidhaa fulani, unaonyesha jinsi hiyo bidhaa inavyotumika, automatically mtu anataka kununua either kwa delivery au atakuja dukani. So I think social media yani inatupush sana. Yes.
Okay, mimi pia nilitamani kujua, unajua kuna tupo vijana wengi au wapo vijana wengi anagundua na kitu ndani yake. Maybe tayari ninaweza nikafanya deco and arts, lakini issue inakuja like how could I start this? I don't have enough capital. Kwako wewe ilikuwa kuweje mpaka hiyo issue ya capital ilikuweje?
Yes. Kuwa tu mkweli. Hakuna mtu ana, kila mtu anaanza kama tunasema mchicha au mbuyu.
Wanasema eti mbuyu ilianza kama mchicha.
Ehe, yes. Mimi sikuwa hata na hela, nilikuwa na laki moja changu, nikanunua mashuka yangu, nikauza, kikapata faida and I went like that. Hiyo ni one of the way ambao unaweza ukaanza your business. Usifikirie sana, anza na ulicho nacho. Hicho hicho kidogo ambacho uko nacho, anza nacho. Lakini unapokuwa umeshaonyesha mwanga, ni rahisi mtu ambaye amekuona umeshaanza na unafanya kitu fulani akusupport. Kwa mfano mimi personally nilivyoanza nikaonekana nina mwanga and I am eager to go on kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwenda kumwomba mtu naomba unikopeshe 1 million ninunue mzigo, sio kazi. Kuliko wewe tu umeanza from nowhere. Just nadhani kuanza kwanza chochote ulicho nacho, au kama unaona hauna chochote basi start with something.
Kuanza.
Hata 50,000 inatosha, unajua.
Inatosha.
Siku hizi kuna watu hawana chochote, kwamba ameniona mimi nina bidhaa, anaichukua bidhaa yangu, anaiposti bidhaa yangu, mteja wake anaona, anakuja kwangu, anachukua, anauza, anapata faida, anaanza na faida. So yani hakuna excuse kwa kweli sasa hivi. Unaweza ukaanza kwa namna yoyote. Yani even if you have 1,000 na 1,000 unaweza kuanza biashara.
Kuna misemo nilikuwa naisikia wanasema kuna watu walianza na punje ya mchele, sasa hivi wanauza magunia ya mchele bwana. Mtu anakuambia nilianza na 1,000 ndio sasa hivi namiliki kampuni kubwa hii. Au ni maneno tu yapo mtandaoni?
Yes, sure.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa, nashukuru sana. Sasa tunapoelekea kutamatisha and whatever, hem, funguka uambie wanaokutazama how can you make things possible hata ukiwa na hata hauna mtaji, how can you make things possible?
How can I make things possible? Okay, mi sijui, lakini mi nadhani cha kwanza, when you are in confusion, hujui unataka uanzaje, hujui ufanyaje, anza na Mungu. Yani just start with God first. Mwambie Mungu nataka hichi na hichi and I don't know how. Yes. Jitahidini sana kama yani you have families, Una ndugu, una jamaa, una marafiki, yaani hawa wote hawapo tu kwa sababu hawapo. Ukionyesha nia, ukimwambia mtu una nia fulani, atakusaidia tu. Hata 20,000 nimekwambia, yaani hata kama 10,000 ni kubwa, atakusaidia hata vocha. Utafanya kama nilivyokwambia hapa, posti bidhaa mtu apende, utafute ulipoiona, sijui ni Kariakoo. Sasa mimi at first pia nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa na posti kitu ambacho nimekiona, nimetafuta picha Pinterest, nimeipost, nikiipost mtu akipenda ndo naenda Kariakoo kuifuata. So kama nilianza hivyo na nimefika hapa, naamini kwamba na wewe na watu wakiona kama unafanya vizuri, yaani mtu kukopesha milioni, kukupa hela fulani uinvest utamrudishia baadaye, it's very possible. Yes, it's very possible. Kuwa tu na discipline. Yes, I think number 2 point ndio hiyo, kuwa na discipline pia. Start with, yani mimi na I remember huko back then nilikuwa hata nikipata shilingi 10,000, yani kwenda kununua mimi chakula cha 3,000, naona kama nimepoteza sana.
Ona mzigo.
Yani it's very hard. Kwa hiyo kuwa na discipline, muda wa kujipa, muda wa kununua wigs, muda wa kula Kula chakula cha 20,000, yani hiyo ni chakula cha mlo mmoja.
Wa kuenjoy.
It's very possible ukishakuwa na uwezo. Kwa hiyo at first nadhani pia kujinyima na kuwa na discipline. Amka mapema, kama ni kupost post, kama ni yani just do your part. Mimi nadhani hakuna mtu ambaye mwenye discipline imeshai kumtendea vibaya. No, I don't think so. Yes.
That's how you can make things possible. Lakini pia hivyo ungekuwa msanii, ungeimba nyimbo gani?
Yaani katika sehemu ambayo nakuwa stuck ni hiyo. Ukiniambia ningekuwa msanii ningeimba nyimbo gani? I do not know. Sema labda sijui waje.
Ah, okay. Maana kuna hiyo wanaita miziki ya kidunia na miziki ya Mungu. Okay, wewe ungekuwa msanii, ungeimba Bongo Flava, ungeimba gospel?
I don't know, nadhani nyimbo unajua inatoka moyoni. So mimi nadhani tu ningeimba nyimbo ambazo tu ni nyimbo nzuri. Hazitakuwa na matusi. Yes, hazitakuwa na matusi wala hazitakuwa sijui zina hivyo controversial. Ningeimba nyimbo labda kuhusu uhuru au ningeimba nyimbo na kama ningeimba kuhusu mapenzi, naimba mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya nini. Lakini gospel, I love gospel honestly.
Ya uongo.
Nadhani kama ningejibu hilo swali ningesema gospel. I think gospel. I think yeah.
Ungekuwa msanii gospel tungezipata.
Maybe gospel. Yes, lakini sina.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi sasa nimeshapata jibu, ungeimba gospel.
Alright.
Hebu nitajie the best three artists wa gospel ambao ukisikiza nyimbo zake you feel.
Wa gospel.
Unajua ni wengi lakini artist 3.
And I have a lot jamani. Okay, nilikuwa nampenda sana na nili Angel Benard.
Angel Benard?
Yes. Kuna mwanamuziki mmoja nampenda sana wa Marekani, mdada anaitwa Jekalyn Carr. Anaimba vizuri sana. Alafu wengi wengi tu wakina Paul Clement, wakina Rehema Simfukwe.
Ah, watatu jamani, watatu.
Sasa hao nasema hao na nachanganya kwenye kundi moja.
Ah, ni wengine. Ah.
Wakina Rehema Simfukwe, wakina Isaiah sijui somebody. I think kumpenda msanii kama msanii, I don't know, lakini kupenda nyimbo, napenda nyimbo zao nyingi. Yeah. Yani kuipick moja moja napenda nyimbo zao nyingi.
Okay, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa kwa mtazamaji anayetuangalia kupitia hapa Nish TV The Counter Book, ambako tayari tumeshaifungua hii page, alikuwa nadhani ana wish kujua kwamba like huyu ni nani anayeongea na nini. Mimi naweza kumwambia kwamba huyu ni Epiduka, lakini wewe mwambie Epiduka ni nani?
Okay, so Epiduka is a business, soon to be a company, and inahusika na hivyo kama nilivyoelezea hapo mwanzo, tunafanya interior designing, tunafanya home decor, tunafanya na arts. Yes, tunatamani sana huko mbele tukifika tuanze kuwatafuta local artists wafanye ambao wanaweza kudisplay kazi zao ambazo zinahusiana na mambo ya arts.
Ndio.
So yes, tunafanya interior designing, home decor pamoja na arts.
Okay.
Yes.
Eh bana, huyo ndo Epiduka. Mimi nikwambie tu kama una wish yani kufanya nyumba yako ipendeze, kitanda chako kipendeze, yani uwe na mazingira fulani hivi amazing, yani ukikaa na wewe una feel fahari kwamba yes I'm somewhere. Mimi hapa actually na enjoy, unaweza ukaona mimi na enjoy, yani I'm really enjoying for sure. Yani hivi vitu vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo sio kwamba hivi vitu unaohitaji kuwa navyo ndani, inawezekana ni kitendo tu cha kuwaona, unaweza ukaweka ndani ukapendezesha tu nyumba yako. Kama ni bachelor unaweza ukapendezesha tu nyumba yako, akija tu marafiki zako ni kutembea mpaka they feel proud kuja kutembelea.
And then mimi nitamani kujua like Epiduka kishafanya mambo yote kama hayo na nini, sasa mtu anahitaji maybe kama kuna social media mnazitumia, ingekuwa easy kuwafikia na niweze kuwapata.
Okay, sisi kweli tunatumia social media, tunatumia Instagram the most pamoja na Twitter. Yes. And kwenye Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Epiduka, EPI, Epi kama Kiswahili unavyoiona, Epiduka. Na kwa Twitter pia tunapatikana kwa jina hilo hilo Epiduka. Kwa hiyo ukitaka kujua information zetu zaidi na mikakati mingi ambayo tunafanya, ni vizuri sana kutembelea peji zetu uone kitu ambacho tunafanya na products ambazo tuna offer.
Lakini pia kuna yale maofisi makubwa, let's say unaweza ukakuta kuna ofisi zile ambazo ukiachana na maeneo ya nyumbani, ukiachana na maeneo ya chumbani, kuna zile ofisi za kampuni wanahitaji na wao kufanya deco. Pia mnaweza huwa mnawafikia kufanya vitu kama hivyo?
Yes, sisi tunafanya kwa offices, tunafanya kwa homes, tunafanya kwa watu wote ambao as long as you want to decorate your place, as long as you want to change the way everything looks, tunafanya yote. Tunafanya hiyo kama tulivyosema interior designing, lakini pia kama unataka tu kupata products, kwa mfano unataka tu mti, you have your own ideas kwamba okay, mimi nataka nifanye interior peke yangu, nafikiria niweke pazia hili na hili na hili, unaweza kufanya kwa sisi tunakuuzia tu bidhaa, lakini kama unataka ile consultation tunafanya pia. So if it's offices, sijui ni duka, sijui ni yani chochote kile tunafanya. You want a hotel, a restaurant, tunakufanyia. Yes.
Okay. Mimi nilitamani nikuulize swali moja tu, tunaweza tukasema ni name challenge. Why Epiduka?
Okay, that's a very very good question. So, kwa jina langu hasa halisi naitwa Happy. Happy Weston. And huko zamani sana tulivyokuwa huko tunaishi zamani tulipokuwa wadogo, watoto wengi walikuwa wanasema Happy, eh? Halisema happy, halisema happy. Kwa hiyo anasema tu Happy. Unaitwa Happy, mwite ni Happy. So I thought, okay, why not make it short kwamba Happy, but Happy nini? Yani kuna namna ikawa hajatimia. Kwa hiyo Happy ikaja Epiduka. So I think it carries my name hapo na duka, kwamba mtu ajue kwamba ni duka la Happy, lakini yes, something of that sort.
Nice, nimekuelewa. So Epiduka, Epi ni jina la mhusika, Duka as always nimeweza kuongea mahali hapa. Hiyo ilikuwa ni name challenge. E bana, tunatamatisha hivyo. Hii ilikuwa ni The Counter Book Show ya Kijanja ambako leo tuliweza kufungua page na Epiduka ambao wanafanya deco and art, sio nyumbani tu, sio chumbani tu, hadi ofisini wanafanya. Kipepeo hapa, usiniulize kwa nini mi simo, nikwambie this is Nish TV. My name is MC Tallerboy, yani Tallerboy. Ukipita mtandao ya kijamii utaweza kunipata. Behind the camera mwanangu mwenyewe Nish, Nish Lens anafanya kazi yake poa, tunaonekana poa. Until next time, bye bye.